Country inakuwaje?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Yeah, man.
Hongera sana, miaka 13 sio jambo dogo. So far unajisikiaje kwanza leo kwa hiki ambacho umekiandaa?
Yeah. I feel so great. Nadhani tumejaribu pia kuipa heshima ya rap kwa sababu mara nyingi kuandaa show kama hizi kwa watu wa hip hop imekuwa ni ngumu sana. So katika kucelebrate pia sisi pia tuna uwezo wa kufanya, sio mpaka wasanii wa kuimba tu.
Okay.
So yeah, we have to celebrate like this.
Sawa, kwa nini pengine tumeshuhudia wasanii wengi wakisherehekea baada ya miaka 10, wengine miaka 5. So kwa nini wewe umechukua hii 13? Ina maana gani sana kwako?
Kwanza 13 ina maana nyingi kwa sababu kwanza ile 2003 ni mwaka ambao mimi nilianza kumiliki simu, ndio mwaka ambao nilimaliza darasa la saba, mimi nimemaliza darasa la saba 2003. You understand? From there maisha yangu yaliweza kuwa huru. Unaelewa? Kwa hiyo namba tatu ile kwangu mimi pia ina nafasi nzuri sana. Na hata katika siku saba za wiki mimi naipenda sana Jumatano kama siku yangu ya tatu bora, ambayo ni siku moja ambayo kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Kwa hiyo you can see mimi kwenye tatu naiamini sana.
Okay.
Yeah.
Tumeshuhudia wasanii wengi wakifanya muziki, wengine kufika miaka 10 ni changamoto sana. Hawawezi kufika huko. Country leo una 13. Hebu tuambie kidogo umewezaje pengine kumaintain kwa muda wote huo?
Imagine mpaka mimi nimewambia kama nimetimiza miaka 13. La sivyo mngeendelea kuniona kama Young King tu. Umeelewa? Kwa hiyo na nimekuwepo kwenye game, nimekuwa nikipambania mziki wangu. Nimekuwa nikihakikisha kwamba naendelea ku maintain ile status yangu, na namshukuru Mungu kwa sababu ya akili yangu na mawazo yangu ya kila siku kufanya mziki ambao utawafanya raia waendelee kunisikiliza kwa umakini zaidi. Unajua mziki pia unaenda na trend, lazima pia uamue kubadilika. Hata mimi wakati naanza tofauti na sasa hivi ambavyo nimekuja, yani kuna ma changes mengi sana ambayo nimeyafanya. Kwa hiyo haikuwa rahisi.
Kwenye kuanza naamini kuna ile target ambayo pengine natamani kufika sehemu fulani. Leo unasherehekea 13 kwenye muziki wako.
Yeah.
Country umefikia pale ambapo pengine ulikuwa unatamani kufika au bado pengine safari ni ndefu?
Bado sana, lakini nilikofika namshukuru Mwenyezi Mungu, naweza nikafanya kile ambacho nakihitaji kwa asilimia 80. Yani naweza nikafanya kile ambacho nakihitaji kwa huruka yangu, anasema sijui. Unanielewa? Kwa hiyo kwangu mimi I feel blessed kwa sababu nilikotoka nilikuwa mtu ambaye hana lolote, lakini right now naweza nikaongea na mtu yeyote na akanielewa.
Okay.
Yeah, so ni successful kubwa sana.
Umefanya ngoma nyingi sana, ngoma yako na Lina, bonge moja la ngoma. Ngoma yako na FA Turn Up ni hit pia vile vile, ngoma yako na Khaligraph Jones ni hit vile vile. Kwenye ngoma zako nyingi ambazo pengine umeachia, ipo inaipa nafasi kubwa sana kwenye miaka hii 13 ambayo pengine hata ukiamsha usingizini unaipa nyota 5.
Turn up. Kwa sababu dunia wakati inaanza sasa, dunia ya kidigitali, watu wengi sana hawajui, lakini Turn Up ilivunja rekodi kubwa sana. Wakati natoa Turn Up ilitoka saa 10 kamili, tuliachia YouTube na mpaka saa 11 kasoro ilitumia dakika 45 kufika number 1 on trending. Na kwa kipindi kile ilikuwa so rahisi, umenielewa? Na imagine tulifika number 1 on trending kwa dakika 45 tu. Kwa hiyo lakini pia ukiachilia hiyo ndio nyimbo ya kwanza ambayo tuliinvest kwa ukubwa sana. Tulilipa nauli za production ya Hanscana, tuliondoka na timu yangu ya Rooftop, lakini pia tulilipia gharama nyingi sana za models, tulitaka models wakali. Ndio video ya kwanza ambayo nikasema niliinvest kwa ukubwa sana, na tuliamini kwamba itaenda kunitoa. Hata siku ya kwanza wakati naangalia video nililia sana, ndio video ambayo ilinitoa hadi machozi.
Okay.
Because nilikuwa naamini kwamba okay, hao walikuwa wanaelewa, sasa hivi watanielewa, like yeah, this is about time, you know, yeah.
Okay.
Sasa Country Boy, tumefuatilia A-list ya watu ambao wamewalika, wa being invited, ni watu ambao takriban wengi wamekuta kwenye game. Kuna generation yako ya kipindi kile ambacho ulikuwa mnakiwasha sana, sijaona kwenye zile post, maybe labda kwa sababu ya generation ambazo zinaendelea labda, au ni kitu gani ambacho Country Boy sasa hivi umeamua labda uje nacho kwenye msimu wako wa
Mi generation yangu nitakwambia ni akina Young Dee, akina Stamina ambao Young Dee alitangulia before sisi, lakini hao ndo wanangu wa karibu. Stamina yuko busy kikazi, niliongea naye, alikuwa anatamani kuja. Young Dee yuko Marekani, you understand? Kwa hiyo wanangu wote wana support na wameni bless, na nadhani wangekuwepo pia mngeona ile love, lakini kwa sababu hawapo hapo kikazi ndio maana waone. Lakini so far na mimi hata hii cream ambayo imekuja ni mfano bora sana wa kizazi kingine ambacho kinakuja na hiki ambacho kipo sasa.
Yes, una album mbili tangu kwenye miaka 13, tunamaliza 2023 sasa hivi tunaenda mwaka mwingine. Album inakuja pia labda kwa Country Boy kwenye Kuanza mwaka 14 na kuendelea.
Yeah, inakuja Yule Boy the album part 2 mwakani, ambayo inakuwa na collabs nyingi. Nilikuwa nataka nitoe mwaka huu, lakini kutokana na distribution company ambayo nafanya nao kazi wamesuggest hiyo mwakani kwa sababu wameridhika na album na itakuja kuwa bora, album bora sana kuliko album nyingi sana ambazo zimewahi kutokea kutokana na ukubwa na sound ambayo nimeifanya ni kitu tofauti sana.
Okay, Country Boy mi
Ungeshare experience kwa sababu kwenye miaka yako 13 umepitia katika vikundi na labels pia. Labda Country ushare experience kufanya kazi kwenye kikundi, labels na label ambayo uko nayo sasa hivi. Ulipita pia Konde Gang na baadhi ya labels. Kwa sasa hivi labda ushare experience kwenye hizo ambazo unazungumzia.
Unataka kujua nini kuhusu experience yoyote? Na nimejifunza vitu vingi bro. Cha kwanza, hata wakati nipo Konde Gang nimejifunza kufanya biashara ya muziki, sababu Harmonize ni msanii mkubwa tayari yupo kwenye spotlight ya muziki na anaijua biashara. Kwa hiyo management yake ilikuwa strong na imenifunza vitu vingi sana ambavyo kiasi kwamba na mimi pia nimeweza kufungua kampuni yangu na kuiendesha vile ambavyo nilikuwa naiga ule mfano. Kwa hiyo nilikuwa pale nimejifunza, lakini pia nilishakuwa kwenye magroup kama Mche na nani na nani na nani, ni watu ambao wamenifunza pia na kunikuza kimziki. So far mimi namshukuru Mungu katika kile ambacho nakifanya, katika kila hatua ambayo naipitia, I think ni lesson. Hata mimi kuja hapa leo sio tu kusherehekea, pia ni funzo ambalo hata nikifika miaka 10 mbele au 5 natakuwa nijue nilipotokea na hapo nilipo niko wapi, kama nimeshuka au nimepanda. Yeah.
Kutoka Mtuchee mpaka sasa hivi una lebo yako Country Boy. Kutoka Mtuchee mpaka sasa hivi una lebo yako, unasimamia wasanii wako Country Boy.
Okay, Country Wizzy, hongera sana, lakini tunataka kujua, tumeona playlist ya wasanii ambao watakuja ku show love kwenye show time ya leo ni wengi sana, lakini mpaka sasa tunaona playlist iliyokuwepo kwenye budget sasa hivi haiko sawa.
Yeah.
Imekaa vipi kwa wasanii ambao wameconfirm watakuwepo mpaka sasa hawajafika?
Wanakuja. Unajua sasa hivi huu ni msimu wa shows na watu wengi sana wapo kikazi, wengine wanatoka mikoani wanakuja. Unajua leo ni Jumapili na jana ilikuwa Jumamosi. So nadhani tu wamekuwa na haraka, lakini mimi ndo mwenye shughuli. Lazima nifike afu wengine waje. Sitaki mimi kusikilizia wenzangu wafike alafu mimi nifike, lakini so far ambao umeona wote wapo na wanakuja na wanaperform na wengine washaanza kuperform.
Tutegemee Country Wizzy atatufungia mwaka 2023 na kitu gani?
Na video ya current situation, lakini pia na extra bonus song ambayo inakuja, so be ready. Yeah.
Sana mashabiki wako Country Boy.
Believe that I love you so much. See you.
Show time.
Yes sir.